Kouassi Yao maarufu kama Yaoyao ni miongoni mwa mabeki ambao tangu kutua kwake nchini Tanzania amekuwa akizungumzwa sana na wadau mbalimbali wa mpira wa miguu, kuanzia wachambuzi, mashabiki na kadhalika, na hata mashabiki wa klabu pinzani wamekuwa wakikiri hilo kwamba jamani, beki bora ni beki mwenye nidhamu ambaye amekuja kuonyesha aina upya ya eneo hilo, namna ya kiuchezaji. Na hapa naamini wale wachezaji ambao wana umri mdogo wanafuatilia mpira wa miguu kuanzia under 14 mpaka 17 au under 20 kujifunza kuhusiana na uwezo wa Yaoyao, maana hata kwa ligi yetu mchezaji ambaye ame cross border mara nyingi ni zaidi ya under 20. Kwa hiyo wale under 20 pia wana uwezo wa kujifunza kupitia yeye. Tangu kutua kwake, kama ambavyo nimeweza kusema hapo awali, amekuwa akizungumzwa sana na ubora wake utazidi kuimarika kwa sababu bado umri wake ni mdogo, sio kama ni umri mkubwa na hivyo. Kwa hiyo tunao muda mrefu sana wa kushuhudia mengi kutoka kwake. Sasa ipo siri moja hivi ambayo pengine ilikuwa hauifahamu kabla, ni usajili wake ndani ya Young Africans. Inaarifiwa kwamba kabla hapo alitakiwa na klabu ya Simba Sports Club, na hii imekuja tu mara baada ya tetesi nyingi kuzungumzwa juu yake. Sasa yeye mwenyewe anao mengi ya kuzungumza kuhusiana na sababu iliyompelekea kutojiunga na Simba na kuitosa na kujiunga na Young Africans. Anasema kwamba project ya Yanga ilimvutia zaidi, na hasa ukiangalia msimu uliopita waliingia hatua fainali ya kombe la shirikisho. Anasema wakati anafuatwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, alivyoelezewa mpango mkakati wa klabu hiyo na akalinganisha na mpango mkakati wa Simba, akaona hapana, mpango mkakati wa Yanga ulikuwa uko vizuri zaidi kwa upande wake, maana project ni ya muda mrefu na itakuleta mafanikio zaidi. Hayo ndio ambayo ameweza kuyagusia kuhusiana na sababu ya kuitosa Simba na kujiunga Yanga. Maoni yako na kwenye comment section, lakini kukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.